Mapenzi mapenzi bwana. Msanii huyu wa Bongo Flava Harmonize ameendelea kulia na lile penzi ambalo analihitaji kutoka kwa Kajala. Hatujui ni kitu gani Kajala alimfanyia huyu msanii wa Bongo Flava mpaka kufikia hatua ambazo ameweza kuzifanya, haswa kumtaka amrudishe. Tunafahamu kabisa wawili hawa walikuwa kwenye mahusiano, na kama ulikuwa unafuatilia ilikuwa ni mapenzi ya moto kweli kweli, na kila sehemu ambapo Kajala alihitaji msaada basi Harmonize aliweza kumsaidia, lakini pia Kajala na yeye aliweza kumsaidia huyu Harmonize. Lakini story ambayo nataka nikuletee hapa inamuhusu Harmonize baada ya kwenda kwenye msiba huko ambao tulienda kumpumzisha Maunda Zorro, na sisi Msasa pia tulikuwepo pale. Stories zilikuwa ni nyingi, tuliona kabisa Kajala alifika eneo lile, lakini pia msanii huyu wa Bongo Flava Harmonize na alifika eneo lile, lakini wawili hao hawakupata nafasi kabisa ya kusalimiana au kukaa kuongea swala lolote. Lakini tuliona baadhi tu ya watu mbalimbali, mashabiki wakijaribu kutaka kumwombea msamaha Harmonize, lakini pia kuna maswali ambayo yaliulizwa na baadhi ya waandishi wa habari. Huyu wa kuitwa Kajala hakutaka kabisa kuongelea swala lolote ambalo linaweza likaingizia au likaconnect na matukio ambayo yanaendelea kwa Harmonize. Alikuwepa kabisa situation ya kujibu au kuongelea mambo hayo. Lakini sasa haikuishia hapo. Huyu Harmonize alikutana na watu mbalimbali, mastaa tofauti tofauti, lakini star pia ambaye alikutana naye ni huyu wa kuitwa Zamaradi Mtetema. Tunafahamu kabisa Zamaradi Mtetema amezama kweli kweli kwenye penzi la mumewe, na tunafahamu pia siku ya Valentine aliweka ujumbe mkubwa sana, lakini ukiachana na ujumbe, aliweka ujumbe ambao dunia nzima ilipata kuona, hadi nchi tofauti za uko mbali zilipata nafasi ya kujua ni jinsi gani huyu mwanamke anampenda huyo mume wake. Lakini pia hata lile lengo lake la kutaka dunia nzima ijue ni kiasi gani anampenda mumewe liliweza kufika, kwa maana dunia nzima iliweza kufahamu kwa ukubwa mkubwa sana. Hivyo sasa story ambayo nataka nikuletee inaendana na hili swala la bango. Tunafahamu kabisa msanii huyu wa Bongo Flava Harmonize amejaribu njia nyingi sana kumrudisha Kajala. Hivi juzi tu alinunua gari, lakini ukiachana na hilo gari pia aliweza kuweka bango kubwa, na yeye mwenyewe aliweza kusema bango hilo limemkosti zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 12 na litakaa pale kwa miezi 6. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani huyu Harmonize amekolea kwa penzi la Kajala. Lakini pia tumeona amekuwa akiweka zawadi tofauti tofauti, na kama nilivyokuambia hapo amekuwa akinunua gari aina ya Range Rover. Yote hii ni kutaka kumuonyesha ni jinsi gani analibisi penzi la huyo Kajala. Sasa ukiangalia hapa ambacho alikiposti siku ya jana kwenye akaunti yake ya Instagram ni baada tu ya kukutana na huyu mwanadada ambaye aliweza kuteka dunia nzima ili wajue ni jinsi gani anampenda mumewe. Utaona kuna picha ambayo imekuwa ikitrend ikimuonyesha Harmonize yuko pamoja na Zamaradi Mtetema huko ambako kulikuwa kuna msiba wa msanii wa Bongo Flava Maunda Zorro. Sasa huyu wa kuitwa Harmonize pamoja na Zamaradi Mtetema ukiangalia wako katika pose kama wanatembea hivi, na nyuma kuna bodyguards na nini. Lakini sasa ukija kwenye captions ambazo alikuja kuziweka Harmonize baada ya hilo tukio kutokea huko Kigamboni kwenda kumpumzisha Maunda Zorro msanii wa Bongo Flava, utaona kabisa ile picha ambayo imetrendi ya kwake yeye pamoja na Zamaradi ameweza kuiwekea ujumbe hapa. Ameandika hivi: umeniingiza chaka, mbona la kwangu halifanyi kazi? Afu akamtagi huyu Zamaradi Mtetema. Hapa ukiangalia anamaanisha lile bango ambalo aliliweka kwa miezi 6 na bado linaendelea kuwekwa hapo mpaka miezi 6 itakapoisha. Sasa ukiangalia vizuri, ili lengo lake hapa ni kumwambia huyu Zamaradi yeye alifanya nini mpaka ile upendo huo ukaonekana na dunia nzima ikafahamu. Basi inaonekana kabisa hata ile idea ya kuweka bango huenda aliomba mawazo kwa huyu mwanadada Zamaradi. Lakini Zamaradi pia hakusita, naona akaamua kuchukua ile ile ambayo aliipost Harmonize. Lakini Harmonize hakuishia hapo katika ujumbe ambao nimeusoma, aliambatanisha na ujumbe mwingine katika hii picha kwa chini. Ujumbe huu unasema hivi: kutana na binadamu wa kwanza kuwaeleza wanao wapenda kupitia billboard, mabango gang. Unaona, kwa hiyo hapa alijaribu kuwaambia watu huyu ni binadamu ambaye aliweza kueleza watu wanaowapenda kwa kupitia bango. Hapa anamaanisha mumewe. Lakini Zamaradi Mtetema bwana akaamua kujibu kwa kuandika hivi: kuna hatua utakuwa umeruka, afu akamtagi Harmonize. Kwa sasa inaonekana kabisa wawili hawa kabla ya kufanya hilo tukio la bango huenda aliomba ushauri kwa dada yake huyu, bwana hebu nisaidie, wewe ulifanyaje mpaka dunia nzima ikatambua upendo uliokuwa Kuwa nao ambao una dedicate kwa huyo aliyekuwa mumeo mpaka sasa kwa huyo mumeo. Lakini hiyo yote ilitokea siku ya Valentine na dunia nzima ilifahamu. Harmonize naye ameamua kutumia hiyo trick ili aweze kumrudisha huyu Kajala, lakini bado penzi limekuwa ni gumu kweli kweli. Tumeona Kajala hajataka hata kuongelea, japo mashabiki walikuwa wanamtaka Kajala aweze kurudi kwenye penzi, lakini au wapi, haijaonyesha mazingira yoyote yale ya yeye kutaka kurudia penzi hilo. Bwana, hakikisha tu umesubscribe. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online, lakini pia tuko na website, lakini pia tuko na YouTube channel yetu ambapo utakuwa unapata habari hizi kwa haraka kabisa. Basi hakikisha umesubscribe kabisa ili usipitwe na habari yoyote ambayo tutaiweka. Na ulikuwa na mimi Kevohard, tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.